Hello, ni mara nyingine tena, karibu katika chaneli yetu ya JWS Clinic. Leo taongelea masuala ya kina mama, taongelea swala la fangasi, taongelea na swala la kutoka uchafu ukeni. Wengi wamekuwa wakitoka uchafu ukeni, inaweza ikawa ni mweupe, inaweza ikawa ni kawia, wengine ni wanjano, haijalishi. Na uchafu huu una indicate jambo kwamba katika via vyako vya uzazi haviko sawa, ina maana una maambukizi kwenye uzazi. Kwa hiyo huenda unateseka na hiyo changamoto, huenda ni rafiki yako, ni jirani, ni ndugu, basi msogezee hii video ili aweze kuona namna ya kuondokana na hii changamoto akiwa hapo nyumbani. Kwa hiyo kama una fungus, kama unatoka na uchafu ukeni, basi fanya yafuatayo. Ni rahisi sana, ni rahisi sana kama una changamoto hii. Kitu cha kwanza inatakiwa uwe na vitunguu swaumu, lakini kitu cha pili uwe na maziwa ya mtindi. Vitunguu swaumu utakuwa unamenya punje kadhaa kama punje 3 au mpaka 5. Ukishazimenya unazitwanga twanga kidogo. Ukishazitwanga twanga kidogo, utakuwa unakuwa na glasi yako imejaa maziwa ya mtindi. Ukishakuwa na glasi yako, utachukua zile punje ambazo umetwanga twanga, utadumbukiza mle ndani, utakoroga, utachanganya na asali pia itapendeza, ili itengeneze ladha nzuri, na utaweza kutumia. Utafanya hivyo asubuhi, utafanya hivyo mchana na utafanya hivyo jioni. Ukiwa busy mchana, kwa sababu wengi mchana tunakuwa kwenye mchaka mchaka wa maisha, tumia asubuhi na jioni. Utafanya hivyo ndani ya siku 7, na baada ya siku 7 utakuwa umeweza kurudi kwenye hali yako ya kama kawaida. Kwa hiyo kama una fungus, unatoka na uchafu ukeni, hii ndio tiba nzuri sana ambayo utatakiwa kuitumia ukiwa hapo nyumbani. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yetu, basi usahau kusubscribe ili uweze kuwa unapata dondo zetu za kiafya ambazo tunatuma kila siku. Karibuni sana.